Natoanga nusu, si ni sawa hiyo? Sasa unaanza kucompromise na Mungu, lakini ikiwa unaelewa utamana wa Mungu wako, you will give it. That's why watu wengi hamutafanikiwa. Kwa nini? Kuna mtu ambaye uko hapa unalilia Mungu, Mungu nipe msee, Mungu nipe kazi, Mungu nipe kazi. Mungu akikupa kazi kwanza anakupa kazi ya 10,000. Unakula paka unakula fungu la kumi. Unaanza kusema pastor, unajua mahitaji ni mengi. Unaona school fees, pastor, unajua school fees ni mimi. Huyo mzee anisaidiangi kitu, school fees ni mimi, nilipe nyumba mimi. Sasa pastor, unaona ikifika mwisho wa mwezi hakuna kitu. Nivumilie tu, Mungu akinibariki pastor, tutakula pamoja. Mungu akiangalia hiyo anaona wewe na yeye upendo wako umepungua. Ndio maanake unaona kuna watu wamefanya kazi na 10,000 miaka mingi hawajawahi inuka. Hauongezei mshahara, uko hapo tu. Kwa nini? Wewe na Mungu si mwaminifu. Ya kwamba yule mwanamke akawa anafanya umalaya, akapata mafuta kwa njia mbaya, lakini aliposikia kuhusu Kristo Yesu akasema no, huyu nitamimina mafuta hayo kwake, ikiwa hata kama ni ya thamana. Ukielewa siri ya madhabahu, umenielewa? Jesus is the altar where we face so that we receive what we need. Any altar which ask Jesus, ya kwamba madhabahu yoyote ambayo yako na Yesu, hapo ndipo tunaangalia ndio tupate kile ambacho tunataka. Kwa hivyo wakati ambacho utaelewa utamana ulioko ndani ya Yesu, sikiliza, wakati tunakuambia ya kwamba enda kwa madhabahu, atakwambia uende kwa hii majengo. Hii ni mjengo. Sikiliza, atakwambia ukuje kwa hii kapeti. Unajua kuna kitu watu hamuelewi. Hatukwambia enda kwa madhabahu, sasa tunakwambia ukuje kwa hiyo kapeti. Hatukwambii ukuje kwa hii kapeti. We know this is the place that have been chosen. Hebu soma katika kitabu cha Deuteronomy chapter number 14 verse 22. Usikize ni kwa nini tunakwambia ukuje kwa madhabahu. Deuteronomy 14:22. Ndio nikwambie ni kwa nini tunakwambia ukuje kwa madhabahu. Kumbukumbu la Torati 14, 14, 22.
Inasema.
We, Kumbukumbu la Torati 14:22. Haijafika?
Usiache kutoa zaka.
Kwani hii Biblia yako ni gani hii?
Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wake wa 22.
Aha.
Usiache kutoa zaka.
Usiache kutoa fungu la kumi.
Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika
Haya, ongoje hapo. Ongoje hapo. Halo, rudia.
Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi.
Mtafutie mic nzuri. Tafadhali yenye inaweza ongea vizuri. Haya, mpeleke. Hapo hapa. Nasema hiyo, rudisha hiyo. Usiache?
Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi.
Wewe ni wewe unashika mic vibaya. Iface mic huko. Aha. Ama usimame. Wacha kusoma neno la Mungu ukiwa umekaa. Unajua hii ni neno la Mungu. Aha.
Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka, nawe utakula mbegu za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakarishe jina lake.
Aha. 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 Soma mahali
Atakapochagua apakarishe jina lake.
Mahali atakapopachagua apakalize jina lake. Sikiza, wakati tunakuambia ukuje kwa madhabahu, this is the place that God has chosen for his name to dwell. So kwa sababu Yesu hauwezi kumuona saizi kwa macho, ana present himself through me. Nafanya kazi ya Baba aliyoniita. Ndio maana unaona watu wanafunguliwa wanapona. Sio mimi ninaponya watu, ni Yesu aliye ndani mwangu. In fact, wakati sijamkuta Yesu nilikuwa jamaa wa kawaida. Kuna wakati nilikuwa nauza mayai hapa 4 years, 7 years. Na kachumbari na ndoo, nasema haraka haraka ndio pati yako. Kumbuka ule mama niliombea pale, alikuwa amefura tumbo, ni customer yangu. Aliwaeleza, alikuwa customer yangu.
Hiyo miaka. Na aliwaeleza nilikuwa nakupata kama ukuli mayai nakwambia unakula ama nikugonge. Unanunua ama nikupige. Hivyo ndio nilikuwa nauza. Na mtu ananiambia nipige, namwambia nitakupiga. Unanunua ama ununui, unataka nikule nini? Na mtu anacheka ananunua mayai na anasonga mbele. That time. Mimi nilikuwa jamaa wa kawaida, lakini wakati Yesu alichagua kuweka jina lake ndani mwangu, unaweza kuona miujiza, unaweza kuona mambo makubwa. Hapa amepachagua kupakalisa jina lake. Wakati unapoingia kwa madhabahu ukitoa sadaka yako, hautoi kwa sababu ya pasta, unatoa kwa sababu ni mafuta yako unamimina kwa Yesu. Ukimimina yale mafuta yataanza kunena. Ndio maana unaona kwamba mafuta yenye umemimina kwa Yesu hayajanena kwa sababu hayajafika kiwango cha utamani. Aliyejua siri ya madhabahu, huwa madhabahu yananena kulingana na zile nguvu umetafuta pale. Ukiona madhabahu yenye nguvu, enda pale, fanya ibada. Ukifanya ibada, mchawi anakufa. Ukifanya ibada, Mungu anapigana na watesi wako, minyororo inakatika, magonjwa yanahama peke yake. Shida ni watu ambao hamjaelewa siri ya madhabahu. Halo. Wakati unaelewa siri ya madhabahu, sio lazima pastor akuambie uende kwa madhabahu. Mtu ambaye anajua siri ya madhabahu ni wewe unajua, unachukua pesa yako unafanya ibada kwa madhabahu. Na madhabahu yaanza kureact. Problem, shida yako ni moja. Haujaelewa bado Yesu hapo mpaka saa hii. Haujaelewa bado Yesu hako mpaka saa hii. Siri Yesu wewe kwani unajua kuna watu mko hapa mnasema mnamuongoja mumuone Mungu. Nakwambia ikiwa unaongoja uone Mungu, una shida kubwa sana. Ikiwa hujaona Mungu saa hii, yaani mpaka saa hii hujaona Mungu ndani mwangu, Bwana Yesu asifiwe. Mpaka saa hii hujaona. Halo? Mpaka saa hii unaongoja uone nani? Katika kitabu cha Luka mstari wake wa 19. Halo? 16 16 19. Luka 16 19. Inasema namna gani? Nikuonyeshe kitu.
Akasema,
Sasa wewe unaweza kuhakikisha ile, eh?
palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Ehe. Eh.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kusibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Nataka usome pale 27.
Akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu,
Aha. Baba nakuomba umutume nyumbani kwa baba yangu.
kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Aha. Aha. Sikiza, wakati Lazaro amekufa na tajiri amekufa, aliyeinua macho yake akiwa katika mateso akamwambia Mungu, akamwambia Ibrahimu, tumana mtu kwetu awaambie ya kwamba wabadilishe mandugu zangu, wabadilike, wasikuje kupitia haya ambayo ninapitia. Akamwambia namna gani? Aha.
Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea,
Aha. Wewe soma vizuri. Soma polepole.
kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Aha. Aha.
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii,
Wanao Musa na manabii wawasikilize wao.
na wawasikilize wao.
Sikiliza. Ikiwa saa hizi hautanisikia, hata Mungu akikuja na nguo zake za white, still you can be a rebellious person. Sikiliza. Pastor wa Judas alikuwa nani? Pastor wa Judas alikuwa nani? Lakini Judas akaamua nini? Hata hapa niko hapa, ikiwa hutasikia hii sauti inayonena saa hii, hata Mungu akuje bado hautaisikia. Maana Mungu Ibrahimu akamwambia, wako Musa na manabii, Wawasikilize hao. Ikiwa Mungu ameinua nabii katikati yako, ameweka roho yake ndani yake. Ukikataa kusikia, Yesu hatakuja kwa sauti, hatakuja kwa nguo za white, atatumia mtu, atatumia binadamu. Niwacha nikwambie kitu kimoja. Wakati Mary Magdalene anaenda kwa kaburi, akaangalia akaona hakuna mtu, aliona malaika amekaa kando, akafikiria malaika, kumbe alikuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, yeye Mary Magdalene ndiye alikuwa wa kwanza kumwona Yesu, akamwambia enda uambie vile nilisema nimefufuka. Kuna watu mko hapa bado hujamuona Yesu aliyefufuka ndani mwangu. Yule Yesu aliyekufa ashafufuka ndani mwangu. Ndio maanake ninaeleza habari zake, ndio maanake ninakupa ujumbe wake. Ni yule aliyekufa aliyekutana na mimi. Hata waishi nilikuwa mlevi, hata waishi nilikuwa kahaba, mpaka alipofufuka ndani mwangu akang'oa utu wa zamani akajiweka ndani mwangu ili mupone, ili mufunguliwe. Usipofunuliwa hautajua. Wakati nilipokuwa kwa dunia sikueleweka, mpaka Yesu alipokufa akafufuka ndani mwangu, akaniambia, mwanangu, nitaweka jina langu ndani mwako, na yoyote atakuja kwako atafunguliwa, atapona, atabarikiwa, atajenga, ataoleka, atafanya biashara, ataenda ng'ambo, atakuwa landlord landlady, atainuliwa, maana kwako naliweka jina langu.
Hata waisi ilikuwa ni nyumba. Hii ni nyumba ya mtu na ilikuwa hata haikuwa feka, ilikuwa haina watu. Watu hawakuwa wanaishi hapa. Kuna kijana hapa anaelewa hiyo story, kama amekuja hapa. Pesa hapa wapi? Hapo. Simama. Ule ndiye anajua historia. Kulikuwa na watu hapo. Ilikuwa inakaa tu peke yake. Nobody was there. Mimi nimekuja tu ikiwa hivyo. Mabaka zilikuwa hapo kama 100. Wengine wakaniambia pastor. Hata kuna msichana wangu aliniambia hapa pastor, hapa hapana. Hapa huwezi kumake. Hello. Hata sikiza. Hapa hakukuwa ati ni kanisa iwe hapa. Ni Yesu aliyeweka jina lake. Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi, sikiliza. Nataka nikueleze, hata nitoke hapa. Hata bado nitoke hapa. Bado niende Marekani. Still kwa sababu aliweka jina lake ndani mwangu, bado kanisa litaonekana kama hili tena kubwa zaidi. Kwa maana ameweka jina lake ndani. Wakati mwingine Mungu anaweza inua nabii katikati mwako na uwe kipofu usione, ile siku ataondoka ndio utakuwa kumbe nilikuwa na mtu wa Mungu. Mtu mmoja akasema leo nina Mlawi kwangu, ninafurahia nina kuhani ambaye ni Mlawi kwangu, ninajua nitafanikiwa. Wakati sanduku la agano liliibiwa likakaa kwa Abinadabu, wakati sanduku la agano lilienda kwa kina lilikaa kwa Abinadabu, maisha yake yalianza kubadilika. Kuna watu mko hapa, Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa vile naongea unalala, umeshalala. Kwa sababu sasa wewe hauna connection. Na sasa huwezi kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Ya kwamba yule mwanamke akaelewa siri ya madhabahu.
Hakumimina mafuta yake kwa sababu ni Yesu. No. Kuna watu hata ni walevi lakini wako na siri ya wanajua. Watu wengine hata unaona watu wengine hata hawaombi lakini wanajua siri ya madhabahu. Kuna mlevi alikuja huko juu. Akakuja kanisani, nikaona sasa wakimtoa mbio, nikamwambia we achana na yeye. Akaingia, alipoingia akaniambia pastor, ngoja. Ngoja pastor. Nikaacha maji nikaenda kusikia anasema nini. Amelewa kuna kitambi hivi mpaka busa imemwagika hapa.
Ananiambia pastor, wewe unakuwa mzuri. Nikiwa kwangu nakusikia unaimbanga vizuri. Hata bibi yangu amesema wewe ni mtu wa Mungu. Anashika nasema umesikia? Najua nimekunywa lakini niombe wokovu.
Anakamata service 10 minutes service ikiendelea.
Ananiambia unajua mimi nakunywa pesa yangu. Najua napata pesa ngapi? Ngapi? Wewe si 3000. 30. Sasa nimekunywa, unajua nimekunywa ngapi? 6,000.
Nimekunywa 6,000. Naenda kulala. Alafu akasonga mbele akaniuliza, hii room unalipa ngapi? Na hii. Na hii. Nikamwambia ni 1500, 1500, 1500. Sikupei, nalipa kanisa. Leta namba ya mtu wa kulipa kanisa. Anafanya hivi, nikamupea. Alituma 4500. Na huyo mlevi alinilipia kanisa na si mshirika miezi 6. Akipata mshahara anaitumanga kutoka huko. Unaona kutoka huko? Anatumanga kutoka huko miezi 6 nikiwa huko juu. Na nikwambie huyo mlevi saisi akuna samba yake amenunua Chosika, amejenga nyumba yake Chosika, anaishi na familia yake Chosika, na saisi akuna personal gari yake na matatu kwa barabara. Lakini kuna muungwana hapa anapata mshahara zaidi ya hiyo pesa, lakini hata tithe huwezi kuona. Ndio hapa tunavumiliana naye, amekauka. Yaani amekauka mpaka amekauka kimwili, hata akikula anoni. Kwa sababu gani? Hiyo neema imekataa. Halo, kuna mwingine hapa anapata hata 20,000, lakini hata tithe peke yake ngumu, lazima tumfute na waya na mascripture, usipotoa utalaaniwa. Hawezi kuguswa. Najua kuna mtu amesema pastor, yaani unasema ni ukweli. Neno la Bwana ni nyundo. Huwezi kuimba hiyo. Sikiliza. Tulikutana naye juzi, akaniambia pastor, bado uko pale kwa kijiji? Nikamwambia nilisonga chini kidogo. Akaingia kwa mfuko akaniambia pastor, anavuta sigara bado hajaacha. Akafanya hivi, nikafikiria anatafuta kamisini. Akanifinyia kakitu. Unajua ukifinyiwa kakitu ufunguangi kwa mtu. Unaekanga kwa mfuko ndio unasonga. Wewe umeifinyiwa kakitu alafu ukafungua mbele ya mtu hivi. Unawekanga kwa mfuko, unaenda kukaangalia mahali. Kwenda kufungua hivi mahali 1 mpaka 10,000. Alinifinyia nikafikiria ni manoti ya mia mia kama 1,000, lakini kufungua huko 10,000. Na huyu mtu amebarikiwa. Amebarikiwa. Nikitaka kwenda nyumbani huwa ananipepa na gari yake free. Ni kwa nini? Yoyote anayeelewa siri ya madhabahu haimaanishi aokoke ama hajaokoka. Madhabahu inakubariki na kuna vile umeelewa siri yake. Sikiliza, madhabahu huwa inakubariki kulingana na vile umeielewa. Na mtu anabarikiwa na Yesu kulingana na vile anaelewa Yesu. Haubarikiwi kwa sababu wewe ni wa Elias International Ministry. Mimi nakuanga wa huyo pastor. Unaona vile ana preaching smart. Huyo ni basi wangu. My friend, wewe nitakaa wako lakini utakula shida. Utakula shida. Pastor, mimi na watching Ezekiel. Mimi kanisa langu ni New Life, lakini maisha yako ni bad life. Hello? Kuna watu wanasema mimi ni wa Ezekiel, naonanga kwa TV na tumanga sacrifice. Mimi hata kufunga tunamfunganga na yeye, lakini your life is bad life. While ya huko iko new life, yako ni bad life. Kwa nini? The moment you cannot honor the altar and understand the power of the altar and submit yourself, then the altar cannot speak on your behalf. The altar cannot give anything to you. It will be a good altar, but it can not provide anything to you. Sikiliza, kuna mwanamke ni mrembo anatembea. Sikiliza, kuna dada ni mrembo kwa sura, ni mrembo, ako white, mweupe, hata sio makeup, ni urembo naturally. Akitembea wanaume wanateseka kwa barabara. Akitembea Nairobi, Mombasa, bonnet iko sawa, kila mahali ako sawa, lakini hana ndoa. Sio kwa sababu urembo ndio utamupa ndoa. Akielewa madhabahu atapata ndoa. Lakini kuna dada mwingine akona sura personal kama yangu, ni mweusi kama Mwafrika mimi, hata miguu yake iko hivi, akitembea ako hivi, anaenda hivi, akiwa hivi, akiwa hivi, mpaka wewe ukimwangalia unasema amepoteza focus. Ameolewa, amewekwa kwa nyumba ya 3 bedroom, ako Kileleshwa, amewekewa mfanyikazi anaitwa sweetheart, anapelekwa outing, analetwa
Anajua pizza, anakula pizza, wewe unaendelea kukula sukuma na unakula sukuma na mutura. Urembo wako ukusaidie mpaka uelewe siri ya madhabahu.
Ndio maana unaona wokovu wao ni kumuongoja Bwana. Namngojea Baba. Namngojea Baba. Kwanza tukiweka hiyo wimbo. Tukiweka hiyo wimbo utaona wamama. No. Halo. Utaona wamama kila mtu anamngojea. Aliye na tumbo namngojea Baba. Mzee namngojea. Kila mtu. Endelea kumngoja baba. Mungoje. Mungoje. Ulisikia anatokea wapi unamngoja? Wewe. Mpaka uelewe siri ya madhabahu. I tell you the reality. Hiyo ni generator inanguruma hapo. Nimetoka safari, generator imetusumbua Sunday. Sunday. Nimetoka safari, nikakuja hapa. Hakuna hata mtu amefikiria kwamba hiyo generator inaweza kutengenezwa. Nikasema nitatoa sacrifice, wacha niende nitengeneze. Nikaitengeneza. Wakati nimetengeneza hiyo generator, nikamaliza. Kuna mtu nimepata amenitumia message na si kutoka Kenya. Ameniahidi kunipa kitu kizuri. Maana naelewa siri ya madhabahu. Sifanyi kwa sababu ya viongozi, sifanyi kwa sababu mimi ndio nitaitumia. Nilisema nitaifanya. Lakini ndio nimepata the first message from United States ya kwamba soon, pastor, your case na kupea kitu kule mzuri. Why? The problem with you, unataka kushiriki hizi vitu lakini uelewi siri ya madhabahu. Ukiambiwa njoo kwa madhabahu,
Nasema pastor, kwani hakuna njia nyingine mtu hawezi kufast akapata hiyo kitu? Sikiliza. Wewe fast tutakukataza, si fast. Wewe fast tutakukataza. Ukiona wengine wanakuja mbele wanachukua pasa na pasa, hiyo pasa mtu hawezi kuweka 700 ndani ama 500.
Sikiliza.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kule kwa kona kuna mtu ananielewa kweli? Halo?
Sikiliza. Wakati utaelewa nguvu ya madhabahu iliyoko ndani ya Kristo Yesu, my friend, utaingia kwa madhabahu kwa miezi 3. Ukitoka hapo,
kuna watu hawatakuona hiki kijiji. Kuna watu hawatakuona kwa hiki kijiji. Nimetembezwa kwa mashamba matatu mazuri. Natembezwa naambiwa hivi. Na sikiliza. Na si natembezwa kwa pili yangu. Halo, natembezwa kwa pili yao. Wananinunulia lunch, wananipa chakula na wanaenda wananiambia hii shamba ni 2.5, hii ni 3.5, hii ni 5.5. Alafu nawaambia hakuna ya 10 million. Halo? Nawauliza hakuna ya 10 million, nilikuwa nataka ya 10 million. Ananiambia sasa 10 million yako huwezi kupata, labda tukupigia order. Ninafanya nini? Spiritual survey. Sina 10 million but I'm doing what? Spiritual survey. Ni saa kula lunch yao, ni saa drive na gari yao. Sasa wakiniambia hii ni mzuri, hii ni 2 acres ni 5 million, nawaambia iko sawa, lakini nilikuwa nataka ya 10 million, kama kidogo tu ya 10 million. Wananiambia sasa 10 million itapatikana, nakwambia na so kama itapatikana order weka hapo, endelea kutafuta, you will call me. Wakiniitia ya 10 million nawaambia sasa 10 million. Oh. Naweza pata mbili kama hizo. Nishaingia gari nzuri ya Rex, gari ya V8. Nimeshatembezwa hapo ndani, nikaonyeshwa, alafu nikapelekwa hapo nikakula, nikapelekwa hiyo bronchiwa, nikafanyiwa hiyo maneno mtu mzuri. Halo, nikasikia vizuri kama watu wengine.
Why? When Jesus is in you, he will introduce you to great things that you don't know.
Unajuanga carton? Nani anajua carton? Carton ni nani anajua? Ikinyeshewa inafanyaje? Basi. Ikiwa uko na mtoto na hujaenda kwa madhabahu, mtoto yoyote umezaa, unaendanga na prophetic number 1. Ikiwa uko na mtoto mwenye umezaa na unataka huyu mtoto aende afanikiwe katika maisha, unaendanga kwa madhabahu na yeye na prophetic number 1. Unaenda na prophetic number 1 kwa kila mtoto ambaye uko naye. Sikiliza, ndio maana unaona, nikupe example. Nikupe example. Haya. Nani alikuwa anakaa number 1 shuleni? Asi mtoto, mtu mzima. Mwenye alikuwa anakaa number 1 shuleni wakati wake. Naomba usimame mtu mmoja tu. Ndio nikuonyeshe kitu. Haya, mwingine? Kama shule yako kutoka primary, secondary ni mama, saizi wewe ni mama, lakini hapo ulikuwa unakaanga number 1. Simama. Asante. Hata kijana mwenye alikuwa na, hata wengine mlikuwa mnachapa ile ingine. Ile number 1 si ile ingine. Yaani mwenye alikuwa anakuwa number 1 2 3 hapo peke yake, number 1 2 3. 2 3 simama. Kama uko hapa shule yote ulikuwa unakaa number 1 2 3. Hadi mwanzo wewe ukifika hukugusa hiyo. Number 1 2. Sasa nikuonyeshe. Wale wa ile boma nyingine walikuwa wanakaa number 1. Wewe nipe mic. Nikuonyeshe. Wale walikuwa wanakaa ile na ile nyingine walikuwa wanakaa number 1.
Hapana.
Haya. Ile boma nyingine walikuwa wanafanya uncles walikuwa number 1. Wale wengine makazini walikuwa number 1.
Hapana.
Ni wewe top score. Na wale wengine walikuwa wanakaa number 1.
Si wote.
Si wote. Wale wengine walikuwa wanakaa number 1. Sasa nikuonyeshe. Sima hii. Sasa kumbuka katika familia yenu. Mnielewa? Ndio mko maskini. Lakini ile ingine wenye hawakuwa number 1, maisha ina, unajua hivyo? Ha?
Ukweli.
Ile familia ingine haihangaiki. Wewe unahangaika mpaka unatafuta chakula na kijiko.
Kweli.
Ile familia hii kukuwa inakaa number 1, lakini saizi ndio number 1 katika maisha. Lakini wewe ulikuwa unaongoza number 1 kazi shule. Ile familia ndio number 1 katika maisha, lakini wewe ni darasani kwa karatasi. Kwa karatasi. Wale number 1 wa karatasi. Hata wewe kimaisha wale wako mbele. Wewe saizi uko number 1 kikaratasi. Sikiliza nikueleze. Na ninajua kuna wazazi mko hapa mmepeleka watoto shuleni. Unasema mtoto wangu ni bright. Anaendelea hii? My friend, akifika huko mbele atakuwa number 1 kikaratasi. Lakini wale waliokuwa nyuma watakuwa number 1 kimaisha. Kile unafanya, wale wanasoma hivi, sikiliza. Kaa chini nikueleze. Wale wengine wanaelewa hivi. Wanaongoja wewe usome, lakini nyota yako ndio watachukua. Sasa mtu aliyekuwa number 1 ana potential ya kufanikiwa katika maisha. Ako na potential. So what it happens, unapata ya kwamba wewe unakaa number 1, wanaendelea kumonitor ile nyota. Ukifika form 4 wanaimonitor. College, university, una graduate, wanaichukua. Unabaki na makaratasi, lakini mafanikio inarudi kwao. Sikiliza, kama uko hapa na uko na mtoto na unasomesha, jipeleke, pelekee huyo mtoto sacrifice number 1. Ili huyo mtoto akimaliza shule, basi kimaisha na masomo atakuwa. Lakini ukimsomesha tu, mama unafanya kibarua, unaosha nguo mtoto asome, ulali usiku mtoto asome, basi Akimaliza ni katoni, itakurarukia tu. Atakuja hapo kwa nyumba anakuambia, halo, wacha niseme hivi. Kuna mtu hapo umepigiwa simu nyumbani ati ndugu yako anataka kufukuza mama. Unasikia ndugu yako anapeleka wazazi wako nyumbani mbio. Inua mkono wako juu. Simama. Simama tu juu. Unasikia ndugu yako anapeleka wazazi nyumbani mbio. Anawaambia hama hapa. Hata anaambia mama kufa niolee hii nyumba sijengi nyingine. Wewe. Wewe. Ndugu zako. Unaona mwingine ndio ule? Ndio ule. Ndio ule. Na hawa ni watoto. Sasa hizo ni makatoni. Na wewe usipoenda kwa madhabahu, hizo makatoni ndio utalea. Wakikuja watoto wamefuta bangi. Madhe, nigawie. Nataka kuuza nitoke hapo. Ukimwambia siuzi, uuzi, ndakumada na kuua. Usiku anatafuta panga anafanya chini. Mama anapiga, oi, majirani wanakuja. Ni kwa sababu gani? Ikiwa saa hizi huwezi kupeleka watoto wako katika madhabahu, mtaniongojea makato ni kwa maisha yako yatakurarukia. Nilipogundua hivyo nikajua ya kwamba baba yangu hakunipeleka kwa madhabahu, mama yangu hakunipeleka kwa madhabahu. Wakati mchungaji alipofundisha, nikapata ninakunywa pombe, nimeishi maisha mabaya, lakini nikasikia mchungaji akifundisha akisema ya kwamba itabidi sasa ikiwa hukupelekwa kwa madhabahu ujipeleke. Nilitafuta sacrifice nikiwa mtu mzima, nilikuwa nimeoa, nikajipelekea number 1, nikajipeleka kwa madhabahu. Kuna vitu vingine wazazi wako hawatakufanyia, itabidi wewe ujifanyie. Nimejipelekea kwa madhabahu almost miaka 7, ninajipeleka kama mtoto. Hiyo number 1, najipeleka kwa madhabahu, najirudisha. Najipeleka kwa madhabahu, najirudisha, na imewaka. Na imewaki kwangu. Kwetu hakuna mchungaji. Kwetu ni walevi peke yao. Lakini kwa sababu nilijipeleka kwa madhabahu, nimeona. Hata wewe ukijua ya kwamba haukutolewa sacrifice ukiwa mdogo, jipeleke. Na prophetic number 1. Hello. Hello. Kuna vitu zingine hutafanyiwa na wazazi, ni wewe ukishika akili ujifanyie. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama.